Tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya Yesu. Yes. Ndio, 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 mwambie Bwana kufinyange. Ndio, usimzuie Roho Mtakatifu, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Mwambie Bwana nifinyange tu. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Piga tena makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Jehova. Piga tena makofi kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukakaa uweponi mwa Bwana. Kaa tu uweponi mwa Bwana. Praise, msiondoke. Na ni kwa uzuri wa Bwana. Simzuie Roho Mtakatifu anapofanya kazi yake. Usije ukamtengenezea ustaarabu Roho Mtakatifu anapofanya kazi yake. Mwache tu afanye. Mwache tu afanye kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa jinsi anavyotaka yeye. Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka mahali pale, zilitokea ndimi kama za moto, wakanena kwa lugha tofauti tofauti, kiasi ambacho hakuna mwanadamu ambaye kwa hali yake ya kawaida angenena. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako ambazo umeziachilia mahali hapa. Ziendelee kutuhudumia, ziendelee kutuhudumia. Ukiwa uweponi hivyo hivyo, haujapata bahasha ya kumtolea Mungu sadaka, nyosha mkono wako. Hauna bahasha ya kutolea sadaka siku ya leo, inua mkono wako mahali ulipo, kama uko, inua tu mkono wako. Wahudumu, mkono yuko pale. Changamke, changamke. Oh. Holy, worthy is your name.
Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na leo siku ya saba. Tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya viongozi wa mahali hapa, baba mchungaji kiongozi na viongozi wote, ofisi ya katibu, wazee wa kanisa, viongozi wa idara tofauti tofauti, kwaya zote ambazo zinahudumu pamoja na sisi kwenye huduma hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Muda wenu mliotoa, Mungu ataifanya kwa kumbukumbu kwenye kiti chake cha enzi. Ni maombi yangu kila ambaye ametoa muda wake akasogea mahali hapa kutafuta uso wa Bwana, Mungu asikupite hata siku moja. Mungu asikupite hata siku moja. Hautofanana na mtu ambaye hajahudhuria, hautofanana na mtu ambaye hajaja hata siku moja. Nguvu ya Mungu iambatane na wewe. Mahali ulipokuwa unashindwa kupita, kuanzia leo utaanza kupita. Ugonjwa ambao ulikuwa nao kuanzia leo hauna tena. Shida uliyokuwa nayo kuanzia leo haipo tena katika jina la Yesu. Tulikuwa na kichwa kinachosema tambua nafasi ulionayo. Tambua nafasi ulionayo kwa Mungu na ukae kwenye hiyo nafasi ili umuone Mungu akikufanikisha kiroho na kimwili. Kabla sijaendelea, wakati ni siku yao ya kwanza, nipungie mkono namna hii. Punga tu mkono, usiogope. Wow. Sasa hili nisiwaache mbali. Tulianza kuangalia vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu aliviambatanishia kwenye kitu kinaitwa nafasi. Na kimsingi Mungu alianza kuitengeneza nafasi kabla hajakuweka wewe mwanadamu. Nafasi kwa Kiingereza nikwambia inaitwa position. Sasa neno position wamesema is the place where something is located, ni mahali ambapo kitu kinakuwa kimewekwa. Na kama kitu kinakuwa kimeweka, ni lazima kuna mtu ambaye anahusika kukiweka hicho kitu. Kwa kuwepo kwa nafasi kwenye maisha yetu kwanza, baadaye tukatokea sisi, Mungu akatuweka kwenye zile nafasi. Na kwa nini Mungu atangulie kuweka nafasi? Alitangulia kuweka nafasi kwanza, ili mtu akija isionekane kuna vitu havipo kwenye ile nafasi. Tukazungumza vitu vingi sana, vingi sana, vingi sana. Nikakwambia nafasi imebeba kila kitu. Nafasi imebeba mamlaka yako, nafasi imebeba utambulisho wako, nafasi imebeba nguvu, nafasi imebeba kila kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye maisha yako. Kwa mtu yeyote asiyetambua nafasi alionayo, ni vigumu sana kutekeleza majukumu alionayo. Hata kikawaida kwenye kazi ambazo tupo nazo, ni hatari sana kufanya kazi kwenye ofisi na mtu asiyejua nafasi yake. Pia hawezi akajua majukumu ya ile nafasi aliyeweka pale, aliyekalia pale. Kama umechaguliwa kuwa mwalimu mkuu, usipoitambua nafasi ya mwalimu mkuu, kuna hatari ukabaki na jina la kuwa mwalimu mkuu, lakini nafasi ya mwalimu mkuu hauna. Kwa hiyo hauwezi ukatekeleza majukumu ya mwalimu mkuu kama haujajitambua wewe ni mwalimu mkuu.
Asifiwe. Na hata kwenye kanisa pia tuna wimbi kama hili. Waombaji wapo hawajui nafasi kama waombaji, viongozi wapo hawajui nafasi zao, sijui mtu gani hajui nafasi yake, kiasi kwamba akitokea mtu yoyote akaambia hapa kwenye nafasi haufanyi sawa sawa, hautendi, fanya hivi, fanya hivi, ah, okay, ngoja nifanye hivi. Anayemwambia hivyo hayupo kwenye nafasi yake, anapewa majukumu, anapewa oda na mtu asiyekaa kwenye nafasi yake. Nini kinafanya atokee hayo yote? Hajatambua nafasi aliyonayo. Sasa kama Mungu alituumba sisi akatuweka duniani, tena akatuambia ninyi ni wafalme. Kimsingi mfalme ndiye anayetoa oda, hapokei oda. Kwa kama mfalme anapokea, anatoa oda kwa watendakazi wake, maanake anayo mamlaka, anazo nguvu. Kwa kuna mazingira ambayo tunaishi yanayofanana na watu, viongozi wa serikali, viongozi wa mahali popote, wasiotambua nafasi zao. Na mtu asiyetambua nafasi yake hajui hata sheria na mipaka pia ya kazi yake kwa mujibu wa Biblia. Kwani nilikwambia nafasi imebeba kitu kinaitwa sheria, na ndio maana pale mwanzoni nilikwambia neno tambua limetafsiriwa kwa Kiingereza kwa neno recognize, wakasema acknowledge the existence with legality, utambue uwepo wa kitu fulani kisheria. Kwa nafasi inahusika na sheria. Ndio maana kuna katiba kwamba wewe utafanya mpaka hapa kwa nafasi ulionayo, na wewe utafanya mpaka hapa kwa nafasi ulionayo. Kwa katiba ilikuja kutengeneza mgawanyiko ule wa majukumu, kama vile Roho Mtakatifu alivyogawanya majukumu. Kwa kushindwa kukaa kwenye nafasi zetu, cha kwanza tumeruhusu shetani akatawala kanisani. Shetani akatawala kanisani, wakati watu ambao ilibidi tutawale ni sisi, shetani akaingia akatawala. Walipopenya akakaa kwenye nafasi, badala ya kutumia nafasi kwa utukufu wa Mungu, zinatumika kwa utukufu wa kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu alipotengeneza nafasi, aliweka nafasi ya mtu mmoja atekeleze majukumu ambayo Mungu ameyaweka kwenye ile nafasi. Na tumekuwa na uhanga mkubwa wa Wakristo wengi wa kutokujua nafasi zetu. Kwa tunatembea tunaonewa. Kuna mahali hauhitaji kuanza kusema Mungu, naomba hawa adui waondoke. Wewe ni mfalme, unayo nguvu ya kifalme. Ni swala la kujua unayo mamlaka kiasi gani. Mahali pengine unaapisha maadui, sikilizeni, mimi sio wa kwenu, toka. Hamna haja ya kukaa kwanza kufanya majadiliano na watu ambao saa ingine wako kinyume na wewe. Ukishajua nafasi ulionayo, Mungu ameruhusu kutenda hiki na ni cha kimungu, inuka kama mfalme, usiinuke kama mtu anayeongozwa. Inuka kama mtu mwenye mamlaka, inuka kama mtu mwenye neno la mfalme. Ukitamka inakuwa kama vile Pilato nilivyokuambia, alipoinuka akaandika pale, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Aliandika kwa mamlaka ya kifalme kiasi ambacho hakuna ambaye angeweza kupinga, na hata angepinga, lishaandikwa, hamna namna lifutike tena. Sasa kama nafasi ina nguvu kiasi hicho, hiyo nguvu tunayo sisi, tunatembea nayo. Nimekwambia nafasi imebeba kila kitu, watu wa kukusaidia, watu wa kukuwezesha, watu wa kukuinua usogee mahali pengine. Imebebwa kwenye nafasi, na maadamu imebebwa kwenye kitu kinaitwa nafasi, maanake Mungu alishawaweka.